Wewe uliangalia maisha ya mume wako na mtoto wako sana ukaacha yangu.
Pamoja na wewe.
Erunge dedi hadi wewe hadi sasa.
Thank you.
Wesley.
Mzee, weza kutulia.
Usipandishe hasira zangu, kaa hapo chini.
Hapo chini, chini,
Tulia kwanza.
Unajua huyu ni kama anataka kwenda mpango, anataka kwenda kupanga mwenzake.
walolo chini. Ukweli itajulikana leo.
Sasa tufanye hivi, wacha niende, alafu itakuja tuongee vizuri.
Hey, mzee.
Unaenda wapi?
Uende wapi mzae?
Hebu ngoja. Mzee umeanza kuwa muoga.
I don't want peace. I want problems always.
At long last ndawa tume mzee amerudi, niko confused. Ndio amekuja. Wacha aponye, kuna simu mtu ina vibrator. Tulizwe tuone. Direct hebu angalia simu ina vibrate kaidi. Tuone vile kunaenda. Daktari ndiye ameita hapa mzee. I think tuongea na nguvu juu mna mic moja ilipotea. Ongea daktari mzee ndiye ameita mzee. Alafu nyingine mtuongea.
Nini? Nini kufanyikia?
Baadhi ya Kendra kukua.
Mzee. Watumikia adhabu yako vyema, sivyo? Ila
Wana kaa hivyo kwa nyumba, kama anashingi kwa nyumba.
wacha niweze kumrudisha hali yake ya kawaida, ndiposa tuweze kuzungumza mawili matatu.
Mzee.
Mwache kidogo.
Ape mic ikusaidie. Wana kaa kwa nyumba hivyo, acha nikuulize mpaka ngaa amechoka na maisha. Mpaka ukaa hivyo.
Kendi, weza kuketi kule msichana.
Hebu mtengeneze tu, hali sio hali huko.
John, eleza msichana aketi kule.
Oh, unaambiwa ukae pale.
Nimeshtuka.
Na bado. Bado. Hiyo Jonte usipomleta. Bado.
Sasa utafanya nini kama binadamu?
Ngoja ukose kuleta Jonte.
Utafanya nini?
Ngoja ukose kuleta Jonte.
Hebu
Umenyamba? Maana nisikia vitu zangu. Basi mani?
Nimejikuna.
Mpaka nimenyamba.
Mzee, weza kutulia.
Huyu ni Dwanzi anaweza.
Ona. Usiharibiane heshima sasa.
Daktari yako wa kuniokoa.
wacha aponywe aonekane kama atakuwa vizuri, aweze kusema ukweli.
Shika nyasi.
Wafaa kule nyasi mingi. Sasa daktari kama ni nyasi, andefaa aendelee document, unaangalia documents zitolewe. Kama ni nyasi, aendelee hadi senye ata confess.
Mzee, weza kutulia mzee.
Daktari, si uanze na huyu.
Ni nini? Hapo na sitaki. Nimefanya hapa ni bure.
Weza kutulia mzee, weza kutulia.
Hebu tusikize, hebu tusikize.
Mzee, kwema.
Nzuri, kwema kabisa.
Wajihisi vipi mzee?
Daktari vile amekula nyasi mingi hivyo, haizi kuwa na shida kwa tumbo?
Nitaweza kumshughulikia, wala usiwe na wasiwasi John. Hilo weza kuniachia mimi. Ilikuwa adhabu kidogo tu, ila kwa hali ya kibinadamu iliweza kuwa adhabu ngumu kwake, sivyo?
Ilimsumbua sana. Ai.
Ilikuwa sawa, ilikuwa sawa.
Na bado
Unajua wewe hujui, unajua unasema tu juu wao kuwa.
documents zitolewe.
Wewe ulikuwa unaishi kwenu, hauishi na wazazi wako.
Hawa, mimi siishi na wao sasa. After wamenifanyia hivyo mimi nilienda nikatafuta mambo yangu, beshte yangu fulani ananifund.
Mambo gani?
Nimemwambia ikirudi nitamrefund.
Mambo yenye sasa unafaa kutafuta kwanza daktari ndio ungewaita wapanish vizuri watu hizo documents.
Unataka nimwambie arudie chenye amefanya?
Sana Kendra.
Naomba chini na mimi pia haya.
Wacha baba yao atibiwe akuwe vizuri, aseme vizuri, aseme kila kitu.
Kwani kulikuwa kunaendaje?
Angeongezwa, oh, ungeongezwa.
Babake haelewi.
Sasa ako sawa, achaneni.
Kulikuwa kunaendaje?
Ungeongezwa.
Kwanza hebu tuendelee na kitu imetuleta hapa.
Kosa kuongea ukweli tena, unaongezwa.
Rudisha documents.
Kwanza ukiongezwa sasa
Kijana wangu ni nini? Kulikuwa kunaendeleaje?
kijana ya nani?
Si mimi ndio nimekulea mpaka hapo umefika.
Ayu, senses zako zimepotea. Umerudi zero kama mtoto.
Sasa
Nini ilikuwa
Kwani
mbona
ina
ulimtengeneza? Huyo ndio akamsafisha, ndio akamsafisha juu umekaa.
Ai, amenipea kazi hadi kufika hapa.
So wewe ndo kipenzi cha baba.
Ilikuwa kazi ngumu
Kazi
mimi kijana wangu.
sana.
Kipenzi cha pesa za wenyewe.
unajua ni kijana wako, that's who ulimwandikishia.
Mimi nilichoka na yeye, siwezi mshughulikia.
Jua kusoma. Mwingine amesoma ameenda UK for 2 years and a half, alafu unampea documents.
This is them they realize red, red, red.
Unajua Kendra,
Red nini?
Masi unajua
Tafanya hadi nikae shati bila kitu.
Toa ka na kifua imeingia ndani kama mabati.
Amevaa nao ameshikanisha red, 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 but it's just okay.
Masi huyu anasema eti sijasoma, huyu alienda UK. Kwani yako UK sahi?
Siko UK, nilikuwa nangoja boyfriend yangu.
Pia ulikuwa unakaa tu huku utumie pesa za Wesley tu.
wachana na mambo ya huyu msichana.
So una feel aje juu uko na documents
Bwana, unajua
Wachana nayo.
zenyewe?
Masi, huyu mtu anaongea aniita boyfriend hapa.
Unajua kwanza
Unadhani nimesahau story ya mtoto?
Usijaribu kuniongelesha, unapandisha hasira zangu, nimetulia.
Mimi hadi nakusaidia saa hii documents zirudishwe.
Unanisaidia nini wewe?
Na Jonte sasa.
Jonte, Jonte is the main theme. Jonte, Jonte, Jonte. Ukiongelea document, ongeza document Jonte.
Unajua kwanza hadi ufai kuumwa.
Unawekwa, kumbuka unawekwa.
Unaona ufai kuumwa juu first of all huku nishughulikia.
Hebu wewe msichana nyamaza. We nyamaza.
Ni nini?
Hata nilikuambia kwanza wewe hufai kukaa kwangu.
Documents ziregeshwe pia nyinyi. Mambo zetu na mko ready kuongea lakini mambo za documents unanyamaza nyamaza.
We badi
Ongea.
Hizo zote wewe ndio ulifanya nikafanya hivi.
Regesha documents.
bwana, we ongea na bwana wako huko na watoto wako bwana, don't talk to me.
Naongea na bwana wako. Thank you. Hapo leo umeongea kitu ya maana. Umeongea kama watu wa
Nitakusaidia
Utanisaidia.
10.
Bado beef yangu na wewe haijaisha. Unajua hiyo story ya kuslap mama. Yaani Wesley wewe tu ulikaa ukaangalia mama akislapiwa hata kama upendi mama yetu.
Akigonga ako na nini?
Sasa mbona
Ya kurefresh.
Hata sijui mbona nilimuokoa, ningeacha tu adedi huko juu.
Hata
Thank you.
Document zangu ana hate, sina aibu nini?
una aibu.
Wewe ulikuwa na aibu ukiandika document zangu mtu wenyewe.
Mtoto wangu. Sasa karatasi na maisha
Ulikuwa na karatasi na maisha.
Na maisha.
Wewe si uliangalia maisha ya mume wako na mtoto wako sana ukaacha yangu.
pamoja na wewe.
Erunge dedi hadi wewe hadi
Hapana.
Thank you.
sasa.
Wesley,
yaani hivyo ndo
Please make me masi documents. Unajua kucheza na documents, mavitu za mtu amekaa tu for 2 years and a half.
Uko perfect, you can talk.
Huyo msichana si anapenda pesa.
Eria anapenda pesa, wewe unapenda mume wako mwenye hana pesa.
Na anapea mtoto wake mwenye
Kijana,
hebu kwanza
hajapata
weza kutulia kijana.
nyamaze.
Naam, nimetulia baby.
Mzee, natumai umeweza kurudi katika hali yako ya kawaida, tuweza zungumza, sivyo?
Yes, mzee. Tukuongea tunaweza ongea.
Aya, mali ya kijana ipo wapi? Tunaanzia pale pale tulipoachia.
Mali gani ya kijana?
Hatubanduki. Mali ya kijana Wesley.
Hizo document.
Vipo wapi?
Sasa hiyo nitafikiria juu kijana ni wangu na bibi ni wangu, hii mboma yote ni yangu.
Hamna cha kufikiria mzee.
Kijana si wako.
Tutaenda tukae chini. Huyu kijana ni mimi nimemlea mpaka hapo amefika.
Ona masi, niko na question kwa mzae. Sasa uko na nguvu ya kukaa chini. Mbona mngekaa chini mkijiuliza maswali na documents za wenyewe?
Hebu peana nafasi wewe.
Hii ni maneno ya kinyumbani.
Wewe unajua kwanza wewe kwa hii
Ufai hata kuongea.
Hii ni maneno ya kinyumbani.
familia kwanza hauna say, sijui unasema nini.
Akona anaweza ingia kwa familia yetu, sikia.
Niko nayo. Thank you.
Mimi sitaki eti tunaweza kaa chini tuzungumze, kijana ni wangu. Kijana kitu ya kwanza.
Wewe pia umechanganyikiwa.
Kijana, ngoja niongee.
Sikiza, sikiza, amesema mwingine akiongea mnanyamaza kindly tafadhali.
Ngoja niongee. Kijana kitu ya kwanza, kijana si wako. We ni baba mlezi, kijana si wako.
Wewe ni wangu, mimi ndio nimekulea.
Thank you.
Sikiza mzae, mimi ndo naongea. Kijana kitu ya kwanza si wako. Kuongea tutaongea, tukae chini. Ulisema utatufukuza, tutaongelea wapi? Haya, kitu ya tatu, hapa hatutaki story mingi. Hapa tunataka documents. We only want papers and money.
Thank you. Your papers.
Document ndio zilifanya unifanye hivyo.
Hata bado.
Mthreaten atarudi kukuua.
Bado, wewe usiniongeleshe, tulia.
Ujue mimi ni babako.
Nyasi irudiliwe.
Nimekuambia kitu ya kwanza nimetoka kusema. Wewe si baba yangu.
Mimi ndio baba mlezi.
Babe, nyasi irudiliwe.
Baba mlezi June.
Na kulea ndio kazi, kuzaa sio kazi.
Nyasi irudiliwe.
June, eti kulea ndo kazi.
Inakuja ndani ya lesson.
Wacheni kutupiana maneno.
Mi sina begu yako.
Thank you.
Hata ukiangalia sura yangu,
Juu sasa ulimlea, juu sasa ulimlea.
Hiyo
So
ukiangalia sura yangu hatufanani.
maneno daktari tutaongea.
umechukua document mtu hajasoma ajue hadi ni first topic ya form 1.
Daktari, tafadhali.
Unajua first topic ya form 1 unanyangalia kama ni nini?
Goja. Tafadhali daktari.
Ati nini ati? Kendra, you are talking.
Nilikuwa nasema document wanampea. Anajua the first topic ya form 1.
Nani huyo?
Nani?
Si huyu.
Wewe ni nani kwa hii nyumba yangu?
Wewe kwanza unajua.
Ni bibi yangu.
Unajua kama
Wewe umechanganyikiwa wewe.
Nyumba ya nani? Acha changanyikiwa, ananipenda. Documents ziregeshwe.
Huo ni ako na mtoto na Jonte ako ndani.
Ako na mtoto, uko na mtoto mwenye hadi room mtoto tunaweza lea aende shule, uko na mtoto danda, hawana do, hawana nini, hawana nini.
Juu unanipenda.
Usinishike, sijakutetea unishike. Mimi nataka tu, sitaki
Kamili.
kwani
story mingi, yani hadi sijui kitu. Na daktari mimi sitaki kusikia story ati tutaongea. Daktari tafadhali, mimi sitaki kusikia tutaongea. Mimi sitaki kuongea na mzee kitu. I only want papers, daktari.
Thank you.
Kijana, shughuli yako uliweza kunipa, sivyo?
Naam daktari. Naam daktari.
Hawezi kunipangia jinsi ya kufanya kazi, sivyo?
Naam daktari.
Nitaweza kufanya kazi na mpango wangu, sivyo?
Sawa sawa.
Natumai tumeweza kuelewana kijana.
Tumeelewana sana daktari.
Mzee, mnapanga lini mikakati?
Yes, daktari. Tutaenda tukae chini na bibi yangu na watoto wangu wawili. Hiyo maneno tutakurudishia ripoti.
Natumai iwe namna hiyo, usiweze kukiuka mpaka mzee.
Nitaenda hiyo maneno tutapanga vizuri.
Nakupa muda mzee.
Ungeongea saa hii. Hakuna mambo ya kupanga.
Tukirudisha.
Na hizo documents by the way daddy, pia mimi sielewi na pia mimi nataka sana kujua penye ziko. Unajua tunaweza kuwa tunaongea ongea hapa na
Wewe nyamaza wewe.
Hata tukiweza kusema tunazungumza sasa hivi na havipo, hamna kitu ambacho kitaweza kufanyika hapa, manake havipo.
Hebu tusikie kwanza kidogo.
Anapaswa kuweza kutoa kwa huyu aweze kumpa yule, na hiyo ni mikakati ya kiserikali, sivyo?
Kwa jina. Ndio daktari.
Manake hatuwezi ingilia kazi ya serikali kwa kazi nyingine. Inapaswa waweze kuketi chini, waweze kumpa kijana mali yake, watoe kwa huyu wamwelekeze kwa yule. Hiyo ni kazi ya serikali. Ndiposa nimeeleza kijana kazi aweze kuniachia, manake yeye ni mtoto haelewi chochote.
Na si nilikuambia.
Mnaketi lini mzee?
Tulimwambia nini?
Tutaenda kuanzia leo jioni. Tukifika kwa mboma kuna kikao kwanza nitakuwa nacho na mama, alafu kesho niita vijana tuongee kuhusu hiyo maneno ya document. Yes.
Hilo halina shaka. Wesley, utaweza kunieleza vile kutaenda, na chochote ambacho utaona kimeharibika nitaweza kuja, wala usiwe na wasiwasi wowote.
Naam daktari. Hapa hadi tu nitakuita tu. Hatuwezi elewana na hawa wazee.
Nitaweza kuwepo, wala usiwe na wasiwasi.
Naam daktari. Asante sana daktari.
Kikishindikana jambo, wewe niite, nitakuja.
Sawa sawa daktari.
Tutaelewana.
Hatuwezi.
Tutaelewana.
Mzee, najua mali hauna vyote.
Yes.
Najua hivyo vitu sasa hivi jizi June nimeweza kueleza ya kwamba havipo hapa.
Unaangalia nini kwani umepotea?
Wachana na yeye Majun. Nitaweza kueleza kinanga ubaga, wala usiwe na wasiwasi.
Angalia wewe.
Sasa tufanye hivi, wacha niende, alafu itakuja tuongee hizo maneno.
Hey, mzae.
Unaenda wapi?
Uende wapi mzae?
Hebu ngoja. Mzee umeanza kuwa mwoga?
Kuna kitu nataka, wacha kwanza
Umeanza kuwa mwoga. Tulia.
Mzee, weza kutulia.
Usipandishe hasira zangu, kaa hapo chini.
Hapo chini, chini,
nifikirie kwanza.
Unajua huyu ni kama anataka kwenda kupanga, anataka kwenda kupanga mwenzake.
walolo chini. Ukweli inajulikana leo.
Nitakuja tuongee
Weza kuketi chini.
Unataka kwenda kupanga mwenzako unajificha.
Weza kuketi chini kijana.
nataka kufika, alafu itakuja.
Kaa chini.
Chini Wesley.
Daktari atakufanya kitu tena wewe.
Weza kuketi chini.
Punguza sina babe.
Unataka kwenda wapi?
Natumai John
Ona side chick.
Nilikuwa nataka
mzee ameanza kurudi katika hali yake ya kawaida.
Okay.
Ndiposa kuna mambo ya kawaida yasiyo ya kawaida ambayo nilieleza. Ni kwa nini nimeweza kuita mzee pande huko niweze kumponya, kwa sababu kuna mambo fiche hapa. Ndiposa muona ameanza kurudi katika hali yake ya kawaida, anataka kuweza kutoweka, maana ili jengo analitambua vyema.
Oh.
Eh? Eh.
na singoje hiyo maneno tutaongea nyuma ya
Hey,
Unaongelea
pazia kwanza.
wewe.
gani?
Ama ni mansion ya Wesi.
Na wewe kitu ya kwanza unasikia anasema hii majengo anajua ni kwa beshte yako.
Hii nyumba unaijua?
Ili jengo analijua vyema.
Wacha kidogo, hiyo tutaongea nikirudi.
Hii nyumba unaijua?
Hatunajua hapa.
Na bado mambo ya kurudisha mali ujue bado
Hey, Wesley, iko bila
Sikiza, sikiza.
sija
Eh.
Mkendri kama Kendra, rafiki yako yupo wapi? Hajaweza kurejea, sijamwona.
Mtu ameshtuka.
Jibu ama daktari akufanya ile kitu.
Mbona poteza akili kuchocha na daktari?
Juu nimeconfuse actually.
Yupo wapi? Uliweza kutueleza yupo dukani.
Sasa
Jonte.
sijui nini imemletisha ni nini?
amepoa, amepoa.
Nataka kuona
Umeongelesha ni wewe umeongelesha ujibu.
Umepoa.
huyo rafiki wako wa kike yupo wapi?
Utatibiwa tena uongee ukweli.
Ni nini pia wewe acha kunishtua shtua kama ule ni daktari.
Utatibiwa tena uongee ukweli. Ongea ukweli, rafiki yako ako wapi?
Akule
Ulisema ako dukani.
Sasa niongee.
Hebu sikiza aseme.
Yupo wapi?
Sijui nimemchelesha huko nje lakini I'm very sure huko akinanga hivi nje huko uyanga by the way.
Weza kumpigia simu, maana nataka kuweza kuondoka.
Huko pia sawa itakuwa pia poa.
Faster faster.
Una command bibi yako.
Faster faster. Bibi yako nani?
Mzee, walitambua hili jengo
Yes.
Oh, ni hiyo si wife material.
kivipi? Labda weza kueleza kina John, hawa watu wapo hapa.
Unajua hii nyumba?
Hii nyumba, singengoja kidogo, hiyo maneno tutaongea tukiwa wawili.
Mzee unajua utakula bare wewe. Utakula bare mzee.
tulia, tulia Wesley, tulia Wesley, kwanza tusikie mambo.
Daktari, ungengojea hii maneno zingine si ya kuongea watoto wakiwa na mama.
Ongea.
Hii mboma utaharibu.
Mbona tutoke twende.
Si eti boma inaharibika, iliharibika ishasambaratika kabisa.
Hapana. Sasa ni yeye iunganishe pamoja.
Wewe huwezi nitenganisha na bibi yangu.
Si ulisema unatufukuza mimi na yeye.
Ah, mimi si bibi yako, si uko na mpango.
Saizi ni bibi yako.
Si uko na side chick.
Kijana,
Ah.
Naye daktari.
weza kutoka nje kijana.
Hebu ondoka.
Lakini bado mimi bado sijakubali dadi hiyo mambo ya kurudisha mali bado mimi ni kama sijakubaliana nayo.
Toka kidogo.
Mimi sioni tu venye leo mimi ni tajiri, kesho mimi ni maskini. Mimi hiyo mambo sitaki.
Akona simu ngapi kwanza?
Kwanza tulia niitishe mali yangu. Najua hapo hii mali inaweza kuwa haiko.
Mali yako. Hii si nzuri na nini unafanyia?
Mali yako.
Mali yako.
Nilishakwambia mimi ni bilionea hata kama mali si ile mali kidogo nimewekewa kwa jina ya Wesley, si ati ndo
Ametengenezewa na baba yake.
Na kijana hadi ako na Audi.
ina survive. Si uli ai, mimi mambo yangu ni noma. Lakini dadi hiyo mambo kwanza angalia sana.
Hiyo maneno tutaangalia.
Wewe haiwezi tu fanyika hivi hivi ati nimefungua macho mimi ni maskini. Mimi kidogo kukubali sikubali.
Maka anakuambia kubali.
Wesley, nitaweza kukuita uweze kurejea.
Maka anakuambia kubali.
Weza kutoka nje.
Unaenda?
Na nyinyi wawili.
Nini
Wesley.
Kwanza wewe.
inaendelea hapa vile nimeenda kupigia nani?
Huyo kwanza story yake hatujamaliza.
Jaribu kuguza demu yangu, utakosana bro.
Toka, enda huko. Nini zine? Thank you.
Kijana, kijana,
Siguze demu yangu.
Wewe, hizo kofi ulipea mamangu
Jaribu.
Oh, nani
nitakurudishia tu.
Huyu hawezi Rudishe
anaongea sawa kweli daktari Wesley ama aliwekewa madawa na kweli?
Asikuje kwetu huyo mama.
Nikuje kufanya nini?
kijana, kuna mambo
Namleta.
Nani nje?
ya
Turegeshwe mimi na Wesley tuhame.
Wesley, weza kuketi kwanza.
Mnahama mnaenda wapi?
Na document stop.
Wewe weza kuelekea. Weza kutoka nje.
Mbona Wesley anashindanga amesema Kendra Kendra Kendra? Sijaelewa hapo katikati.
Kuna mambo fiche na kijana tutaweza kuyazungumza. Wacha tuweze kumaliza ya hawa hapa. Wesley, weza kutoka nje, tutaweza kukuita.
Naam daktari. Niende tena.
Kendra labda amemroga, amemwekea madawa.
Aki hii hapa.
Wewe ndio umerogwa na hiki bwana chako hiki.
Thank you baba, thank you daddy.
Baba yako.
Unaona hiyo Jonte anisupporting vile by the way. Tunaweza rudisha hizo document to support our son.
Jonte ni nani wewe?
Usijali.
On ka boy katoto.
Wewe unijui vizuri.
Weza kutoka nje kijana. Mnajua ni namna gani nimeweza kufanya namna hiyo kuwatoa watoto nje, kwa sababu umeweza kuagiza mambo mengine ni ya kuzungumza na watu wakubwa, sivyo?
Yes. Yes.
Nimeweza kupa heshima yako kidogo, japo uweze kujifikiria kwamba kueleza mama yupo hapa, sivyo? Je, hii nyumba waijua, sivyo?
Hapana, hii nyumba sijui.
Kabisa kabisa.
Hebu angalia vizuri mzee. Angalia vizuri nyumba.
Hii nyumba sijui.
Kwa nini ulitaka kuweza kutoka kama huwezi kuijua?
Wewe endelee mbali. Mi nimeshuhudia hivyo kukana kana. Kama unajua ni kweli, sema tu kweli, hatutaki ku waste time.
Juu daktari amesema unajua hii nyumba. Hakuna haja usema hujui.
Ujui mimi bado nilisema
Hii nyumba sijui.
Unaijua?
mtoiso wangu, nimefanya kitu yenye hadi sikuwa natarajia.
Hii nyumba sijui.
Wewe sema tu usituwastie time. Juu daktari tu anasema ni ukweli. Kuna kitu najua.
Sasa
Na hizo tu dema anakuwa akinipima. Juu hapo place inafika.
hii nyumba sijui mimi.
Hujui.
Ah, hii nyumba sijui.
Kabisa kabisa.
Hujui kabisa.
Ujui?
Ah, sijui.
Okay.
Hujui nyumba?
Ah, hii sijui.
Msichana, niitie kina Wesley uweze kurejea.
Haya.
Nasema ujui?
Hii sijui, sijui.
Ujui? Sawa.
Unajua huyu ni Kendra.
Ujui?
Ule msichana mkali sana.
Wesley na nani kujeni? Wesley.
Takuwekelea kofi ukikataa kusema ukweli.
Uweze kurejesha humu na mzee utaweza kuumbuka.
Hujapigwa huyu msichana hana heshima. Wewe hujui hivyo.
Sasa unawaita wa nini?
Ingia.
Mzee utaweza kuumbuka mzee.
Si ungeachana nao.